Wote kwa jina la Yesu Kristo, habari zenu? Mko salama? Naomba usalimie mwenzako kwa niaba yangu na umwambie tusonge mbele, tumekaa huko nyuma sana, maana tumefika mapema. Jaribu kusonga na mtu na usiachilie yeye mkono, especially kama unamjua. Juu kama humjui anaweza kasirika. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tusonge viti vya mbele, tusikae huko mwisho. Asante sana kwa wengi nimeona tumetii. Kujeni viti za mbele. Hizi viti ziko huko ni zetu. Hata teenager leo hamuendi mahali, songeni mbele. Nani alisema teenager wanakaanga kwa ukuta na hawawezi tupia security? Bwana asifiwe. Tusonge mbele, leo tutakaa karibu na viti za mbele, hata teenagers. Haleluya. Naomba sasa tusonge, tutulie na tuweze kuketi, na uketi na ubarikiwe sana na Yesu. Ni kwa sababu ya kufika. Bwana kutendee mema. Karibu sana katika ibada yetu ya asubuhi, ambayo ni ibada tunaiweka kwa ajili ya kufunza neno la Bwana, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, na maarifa wakati mwingine yanatokea katika kufunzo ama kuelekezwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sababu ya hii ibada niweze kukuelekeza katika njia za Bwana na pia kukufunza mengi yale Bwana angetaka ujue ili uweze kusimama vizuri vile Bwana anataka. Haleluya. Maana ni furaha ya Mungu wakati tunasimama vizuri kama vile neno lake limesema. Ni furaha ya Mungu wakati wewe umeokoka, umesimama kama vile neno lake linataka tusimame. Na wengi wetu tunalemewa kusimama vyema kwa sababu ya kutojua. Tumepungukiwa na neno la Mungu, tumepungukiwa na ushauri. Haleluya. Lakini unapopata ushauri na mafunzo, yanakupa mwelekeo na yanakufanya ukasimama imara. Haleluya. Naona sasa tumetulia. Kwa hivyo nitamshukuru Bwana alafu tuendelee. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninalishukuru jina lako. Bwana wa mbinguni, nashukuru kwa nafasi hii umetupa ya kuingia katika nyumba yako, na pia umetupa nafasi nyingine ya kusemesana nasi kupitia neno lako. Bwana Yesu Kristo, najiweka mbele zako, uniongoze niweze kunena mapenzi yako na watu hawa. Nao Bwana, ninawaombea wote waliofika ibada ya mapema. Bwana Yesu Kristo, ukubali kunena na mioyo yao, ukubali kunena kulingana na kile mtoto wako anahitaji katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu roho ya wako tunaamini yu ndani yetu na tunaamini yu miongoni mwetu kufanya mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nataka tuingie moja kwa moja katika neno la Bwana. Siku ya leo tutajifunza kuhusu kujitolea kwa Mungu. Kujitolea kwa Mungu. Kujitolea, wewe kujitolea kwa Mungu. Sio kujitolea kwa pesa. Siongei mambo hata ya giving. Mwingine amefikiria naongea giving. Devotion to God. Devotion to God ndio kujitolea kwa Mungu. Yaani umeamua kujitoa kwa Mungu, kujitolea kabisa. Yaani maana yake umeamua kumpenda Mungu na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio naongea habari zake, devotion to God. Na ndio ninakwambia ni kujitolea kwa Mungu ama kumpenda Mungu na moyo wako wote. Ya kwamba inaweza kugharimu ule upendo. Unaweza jisacrifice mambo mengi sana kwa sababu ya kupenda Mungu. Hiyo ndio naongea habari zake. Maana yafaa baada ya sisi kuokoka na kuhesabiwa haki, kufanywa kuwa watoto wa Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba tumehesabiwa kuwa haki ni kwa sababu tumeitwa wana wa Mungu. Mwana wa Mungu baada ya kuhesabiwa kuwa haki anafaa kujitolea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kujitolea kwa Mungu huwa inaanza na hatua, hatua, hatua mbalimbali. Na hatua ya kwanza ya kujitolea kwa Mungu ni hatua ya kujitoa, na ndio commitment. Bwana asifiwe. Wakati tunasema umejitolea ama umejidevote kwa Mungu, hatua ya kwanza ni commitment.
Kabla ufanye kitu kingine chochote. Commitment ni kama vile kuna mtu aliamua afike kanisani saa 2:30. Maana anajua kanisani hapa saa 2:30 ndio ibada inaanza. Kwa hivyo mtu huyo amejicommit ya kwamba sitafika nyuma ya saa 2:30. Kwa hivyo inamgharimu kuamka mapema, inamgharimu kuacha shughuli zingine, inamgharimu hata kuacha mambo mengine kule, kwa sababu kuna commitment iko kwake ya kwamba nafaa niwe saa 2:30 niwe mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kujitoa kwa Mungu ama devotion to God inaanza na commitment. Hakuna vile utajitolea kwa Mungu kama hauko committed. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunaanza ni kuwa committed. Na hiyo ndio Mungu anaangalia sana. Are you committed to him? Hallelujah. Kuna wale we are not committed, lakini kuna vitu tunafanya. Mungu haangaliangi katikati ama na nyuma, anaanza mahali inafaa kuanza. Kwa hivyo kile Mungu anaangalia, kama wewe unampenda na moyo wa dhati, are you committed? Uko mahali panapofaa wakati ule unafaa. Na ndio ninapeana mfano na kanisa. Kama vile tunajicommit kwa biashara zetu, sitakupea mfano wa kazi maana najua hapo unakuanga sawa. Lakini tukikuja kwa Mungu, the same case your boss anahitaji your commitment. The same case our God. Tukisema tunafanya devotion na yeye, anahitaji your commitment. First of all, your commitment. Kabla ufanye kitu kingine chochote. Kama vile pale unafanya kazi umeajiriwa. Your boss kitu cha kwanza ni kuangalia, are you committed na time ile alikupea? Umefika saa 2 kabla ufanye kazi yoyote. Kitu ya kwanza anaangalia uliingia saa ngapi. Hallelujah. Praise the Lord. Na Mungu wetu ako hivyo hivyo tu. Kwa hivyo your boss akifanya hivyo, alichukua system hiyo kwa Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale kila maeneo kuna commitment ya time na walitoa kwa Mungu. Lakini kafika mahali kanisa tukaona kwa Mungu tunaendanga vile tunataka, saa ile unajisikia vile una feel. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja kukukosoa maana sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeamua utajitolea kwa Mungu, yani maana yake nitampenda Mungu na moyo wangu wote. Kitu ya kwanza inafaa kuwa ndani yako ni kujitolea na ndio ni kujitoa na ndio commitment. Commitment maana yake ni ya kwamba nimejitolea kwa sababu kuna kitu ningefanya, lakini nimeamua kuiacha. Kwa mfano, wakati unapeleka mtu mahali, labda amekuambia umpeleke maybe dowry ama kitu kingine chochote, huwa unafunga kazi yako. Sio ya kwamba siku ya kukuangi kazi. Unafunga kazi, unajitoa kwa ajili ya rafiki yako. Kwa hivyo kuna mambo unaacha nyuma, saa ingine inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu moyo wako umeamua kujitoa ni kwa sababu ya rafiki. Hivyo ndivyo Mungu wetu anaangalia. Kama mioyo yetu inaweza jitoa kwa ajili yake. Kama kuna biashara unaweza funga mlango kwa ajili ya Yesu. Hallelujah. That is commitment. Unasema leo kuna ushirika na leo nitafunga saa 10 na ninafungaga saa 2. Ni kwa nini? Kwa sababu ninataka kufanya kujitolea kwa Mungu kikamilifu. Praise the Lord. Kwa hivyo katika kujitolea kwa Mungu kikamilifu, tunaanza na kujitoa. Kitu cha pili, tunaenda kwa uaminifu, kuwa faithful, kuwa mwaminifu. Baada ya kujitoa, unaona vile umejitoa ukaingia ibadani mapema, kuna kitu Mungu anatarajia kwako. Are you faithful? Maana anajua katika ibada ile umehudhuria kuna kitu utafunzwa, kuna neno utafunzwa, ama kuna kile utapokea pale. Mungu anaangalia kama utakuwa mwaminifu kutimiza kitu kile mumekubaliana pale. Kwa mfano, umefika, kwa mfano mko na mkutano mahali na umejicommit umefika mapema. Katika ile mkutano kuna mambo mnaongeanga. Kile kinaangaliwa katika wale wako kwa ile mkutano ni ya kwamba utatimiza ahadi ile mumeongea pale. That is the faithfulness. Hallelujah. The same case with our Father. Wakati tumeingia katika kanisa, vile umeingia ndio umejicommit.
Na hiyo ni number 1. Umepita huo mtihani wa kujicommit kufika mapema. Haleluya. Number 2, Mungu anagojea kile huwa unapokea pale, huwa unakitii. Kile huwa unapokea pale, huwa unakifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu Mungu anagojea sana, ili useme I'm devoted to God. Nimejitolea kwa Mungu. Kwa hivyo kujitolea kwa Mungu kuna kugharimu sana. Na kujitolea kwa Mungu is a process. Haleluya. Na process hii ni lazima kanisa tuifuate. Lakini kuna watu wanataka kuanza juu ama wanataka kufanya kakitu kamoja, lakini mengine wanaona tu. Kwa mfano, wacha nichukue kama watu wale tuingia hapa 7:30. Watu wale waliingia hapa, wako mbele yako na bali sana, kwa sababu walikuwa na muda wa dakika za kuabudu, wame worship. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna ibada Mungu anapenda kama worship, kumwabudu tu, kumwambia vile ni mzuri, vile anastahili, vile anaweza. Maana worship hatuombi kitu. Worship ni kuglorify Mungu, kumheshimu, kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni ibada ile ya nguvu kuliko vitu zingine zote katika ibada. Hiyo ndio sehemu ya muhimu. Lakini unapata ndio sehemu wengi wetu hatuhusiki. Haleluya. Na hiyo inaonyeshana jinsi mwanadamu hata akiokoka anajipenda. Kwa sababu hiyo ndio sehemu ya chakula ya Mungu. Maana mahubiri kama haya, mafunzo kama haya nafanya, hii ni sehemu yako, sio ya Mungu. Ni wewe unasaidika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu ya maabudu ni ya Mungu peke yake. Na ndio unaona watu wale wanajua uimbaji, wanatufunza kuna nyimbo tunafaa za kuabudu. Hatufai kuimba wimbo yoyote. Haleluya. Kwa sababu tunafaa kumupea heshima, kumtukuza yeye peke yake, kuinua tu jina yake bila kutaja tunahitaji nini. Kwa hivyo hiyo inakuanga ni sehemu ya Baba wetu wa mbinguni. Haleluya. Praise the Lord. Lakini unapata wengi wetu inatupita. Sisi tunataka ile ya pastor ahubiri, atutie moyo, haleluya. Tunataka ya pastor atuombee, haleluya. Hiyo ndio inaonyeshana umeokoka na bado unajipenda. Bado hujafikia kiwango cha kupenda Mungu, unajipenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema tunaanza na commitment. Ninaongea kuhusu devotion to God, kujitolea kwa Mungu. Tunaanza na commitment. Ukimaliza kujitolea, kujicommit yani, namba 2 nimesema tunaingia katika kuwa mwaminifu. Haleluya. Kama hapa ndani kuna sheria imewekwa, unakuwa mwaminifu. Na ndio Mungu alikuwa anafuata wana wa Israeli sana wakati wa Musa. Maana wakati wa Musa ilikuwa ni sheria. Mungu alikuwa anasema wana watatii sheria na maagizo. Maana Musa aliongoza Israeli na sheria na maagizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ni neno linakuja la neema tu, linatufikia. Tunafaa kuwa waaminifu kwa lile neno. Tunafaa kulichukua. Kama limesema tusamehe, unafaa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kama limesema uwe na imani, unafaa kuwa na imani. Kama neno limekuja limesema Yesu amekupa mamlaka, tumia ile mamlaka, wacha stories zingine. Haleluya. For example, kama wale tulikuwa kwa revival, tumefunzwa mambo makubwa sana. Jinsi ya kutembea na nguvu za Mungu, kutembea na mafuta ya Mungu, na pia kuchukua mamlaka, maana tayari tumepewa kulingana na vile tulifunzwa. Haleluya. Kwa hivyo mtu huyo alikuwa kwa hiyo ibada ya revivals, anafaa sasa kuwa mwaminifu, to be faithful, kuchukua mamlaka. Kama ni mgonjwa amempata akiwa mgonjwa, anachukua mamlaka, anamuombea, ananenea ugonjwa na unaondoka. Kama ni pepo anaikemea, sio kwa sababu ameomba sana na huko nyuma, kwa sababu ameamua kutii lile neno alifunzwa. Haleluya. Huyo ni mtu wako tayari to fulfill the promise. Kwa hivyo wakati wote unafanya ibada ya devotion to God, promise ni kama saa hii kuna kitu ninakuambia, ukienda uitimize, you are fulfilling the promise yenye tunafanya hapa sasa, tunaahidiana. Na ndio Mungu akinena na watu wa Agano la Kale alikuwa anaongea kuhusu promise ya kwamba mkitimiza mtafanikiwa, mkitimiza mtaendelea. Haleluya. Praise the Lord. Hata saa hii Mungu ni yule yule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tumesema commitment, faithfulness. Na kuna kitu tunaitaga dedication. Dedication ni kujitoa kikamilifu. Kuna vitu utajinyima. Bwana Yesu asifiwe. You dedicate yourself fully. Tunasemaga you dedicate yourself fully. Mtu ambaye anataka kumfanyia Mungu ibada, na ndio devotion to God, ni lazima ujitoe kikamilifu, ujidedicate. Haleluya. Ujipeane. Unaona vile tunaletaga watoto wetu, tunawapeanaga kwa Mungu. Wakati tunasema kuna siku ya kudedicate watoto, yaani wewe kama mzazi unapeana mtoto huyo, unasema sina nguvu juu yake, nimekupea Yesu, utawale roho yake na maisha yake. Naye Mungu anataka you dedicate yourself to him, ya kwamba mimi hii soro yangu uliweka, ninaomba uitawale, sio yangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili wangu ulinipea, nimekupea, sio wangu tena. Hizi fikira zangu ulinipea, sio zangu tena. Lakini unapata kuna watu they dedicate some part, kuna part wanabakisha ni zao, wafanye vile wanataka. Kuna mtu unapata anajua kudedicate mdomo wa kuabudu Mungu, lakini kuna sehemu zingine bado zinafanya dhambi kwa sababu hajajidedicate fully to God. Bwana Yesu asifiwe. Ili tutoe, walipenda watu wa kina Ibrahimu kwa sababu ya uaminifu. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa mwaminifu kwa Mungu, na ndio ilifanya Mungu apelekane naye kwa maisha yake yote kwa sababu ya uaminifu. Haleluya. Nataka tusome sasa katika maandiko, maana nimeongea sana pasipo kusoma neno. Nataka tusome katika Mathayo. Mathayo 22 mstari wa 37. Matthew. Tuwekee Mathayo 37. Matthew sio 12. Matthew 22. That's 7, not 3. That's 7. Biblia inasema hivi, na ni Yesu alinena hapa. Yesu akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na akili zako zote. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nimesema devotion ni kupenda Mungu kwa moyo wako wote. Wakati unafanya devotion to God, ni kupenda Mungu kwa moyo wako wote. Na ndio hapa tunaona Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako. Anaambia mtu huyu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Haleluya. Kwa hivyo hapa Yesu alikuwa anaongea kuhusu dedication. Mtu amejipeana kikamilifu kwa Mungu, ya kwamba utampenda na moyo. Kwa nini unapenda Mungu na moyo? Ni kwa sababu mioyo yetu ndio inakuanga na feelings. Unaona hata wakati unasikia kupenda mtu, umpendangi na kichwa, unampendanga na moyo. Wakati unasikia kukasirika, wakati unasikia kitu yoyote emotional, inatokanga kwa moyo. Na ndio Yesu alianza, mpende Mungu kwa moyo wako wote. Maana hata Yesu anajua upendo hutoka kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena naendelea kusema, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Roho ni gani? Bwana asifiwe. Roho ni soul yako, na soul yako ndio wewe. Tunasemanga mwanadamu ni hiyo soul, kwa sababu wakati Mungu alimuumba mwanadamu, Biblia inasema Mungu alimuumba vile Biblia inatuelezea. Alimuumba kwa matope, akamuumba ikawa ni kimtu tu kimeumbwa, alafu aka breathe pumzi yake ndani ya mtu, na ndio soul, akauweka uhai. Maana hicho kimtu aliumba hakingetembea pasipo hiyo breath ya Mungu. Kwa hivyo Mungu alipo breathe kwa ule mtu alimuweka soul. Kwa hivyo soul ndio mtu. Na ndio nasikianga kila wakati tunaambiwa tulilie mioyo yetu iweze kukamilika ikamuone Mungu. Kwa sababu miili hii haitamuona Mungu, itabaki hapa ilitengenezewa. Haleluya. Lakini soul yako sasa, hiyo wewe wa ndani, the inner man, haleluya, ndio soul yako. Ndio Biblia inasema hapa ipende Mungu. Na ina hiyo wewe, the inner soul, wakati uliokoka ilibadilishwa, ikaacha kupenda dunia na tamaa zake, ikaingiwa na Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu.
Kwa hivyo ndio hii soul Bwana anasema ipende Mungu. Haleluya. Na pia anasema na akili zako. Kwa sababu tuna akili tunafikiria. Tuna akili huwa tunafikiria. Kuna thought huwa hata saa hii umekaa hivyo unafikiria. Kuna thought tu ziko ndani yako. Hata nikisimama hapa kuna yule ananifikiria vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Bwana anasema hata hiyo ipende Mungu. Hata hiyo uifunze kufikiria vile Mungu anastahili, vile tunastahili kufikiria kulingana na Mungu. Tunaelewana wapendwa? Maana kuna watu akili zao ni chafu sana. Na ni watu wale unaona anakaa kila wakati anafikiria watu vibaya, anadhania watu. Hatudhanii watu na moyo, tunawadhania na akili. Kuna watu suspicious kila wakati ni kudhania, nilimuona amepita hivi, nikafikiria ameenda na huku. Yaani anakufikiria vibaya, hawezi kufikiria umeenda kanisani, hawezi kufikiria umeenda kazi, lakini anakufikiria umeenda kwa ndugu mwingine. Haleluya. Kwa sababu wameshindwa kufunza fikra zao kupenda Mungu, ili naye Mungu ukimpenda na fikra zako azitawale. Haleluya. Praise the Lord. Kwa hivyo ili niweze kufanyia Mungu devotion, niwe devoted kwake, kuna sehemu zangu nitazifunza. Nitafunza moyo wangu kupenda Bwana. Nitauombea moyo wangu. Nitafunza fikira zangu kufikiria kuhusu mambo yanayostahili. Maana kuna mambo yanayostahili, lakini unapata most of the times watu juu hatuwezi soma fikira zao na mioyo yao, unapata mtu anafikiria mambo yasiyostahili. Bwana asifiwe. Na pia soro yako ambaye ndio uhai wako utaifunza kufanya kilio haki na kinayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo inatuonyesha unapomjua Kristo, na especially wale sisi tumeokoka, maombi marefu na makubwa sio ya kuomba tupewe vitu, ni kuombea hizo sehemu mpaka sisubmit kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini watu wengi wanakoseana na wanaumizana hata kanisani? Ni kwa sababu kuna sehemu hizo hazijasubmit. Kwa nini watu wana wivu? Wivu unatoka kwa moyo. Huyo mtu ana wivu na ameokoka kwa sababu hati yake haijasubmit kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini watu wanadhaniana vibaya? Ni kwa sababu mind yake haijasubmit kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo inatuonyeshaje wapendwa, ili uhitimu kufanya devotion kwa Mungu na kabisa Mungu awe shahidi wako unampenda, kuna sehemu zako utaombea sana. Haleluya. Lakini watu wengi hawaombei hizi sehemu, wanaingia tu kuombea vitu, kuombea vitu zinaonekana, physical things, kuombea kanisa, kuombea taifa, kuombea nataka kazi, nataka pesa, kuombea hivi, kuombea yale umesikia, kuombea yule amekukosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu hii ni pati yako, inahitaji uiombee mpaka isurrender kwa Mungu. Haleluya. Your heart, your soul, your mind. Haleluya. Praise the Lord. Tusome Psalm 63 verse 1. Tuone mtumishi wa Bwana kuna kitu anasema. Tuwekee Saburi 61 verse 1. 63, not 61. Umeniwekea 61. Ama ni mimi, mnaonaje hapo? Mungu, wewe ni Mungu wangu, nakutafuta kwa moyo wote. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea wewe shauku, katika nchi kame iliyochoka mahali ambapo hapana maji. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni ombi la mtu. Anasema, Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu. Huyu ni mtu ameokoka kabisa na anajua Mungu ni Mungu wake. Anasema nakutafuta kwa moyo wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Moyo, anasema nakutafuta kwa moyo wangu wote. Kwa hivyo yeye huyu ni mtu alikuwa anatafuta Mungu, hakuwa amepata Mungu, lakini alikuwa anamtafuta. Anasema nafsi, nafsi ndio soul.
Nafsi yangu inakuonea kiu. Kwa hivyo nafsi, maana ndio sehemu ya Mungu ndani yako. Nataka unielewe hapo vizuri. Unaona vile ulivyo, sehemu ya Mungu ndani yako, ama mahali muna connect na Mungu ni kwa nafsi. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo muna connect na Mungu, hapo kwa soul. Sijui nafsi kama ndio soul. Kiswahili saa ingine inatusumbua. Lakini soul yako, acha nitumie soul. Soul yako ndio Mungu anakaanga hapo. Hata wakati uliokoka hukuokoka mwili, uliokoka soul, na ndio ili connect na nguvu za Mungu ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hivyo soul ndio inakuanga na kiu ya Mungu. Yaani unasikia ninataka kujua Mungu, ninataka maombi, ninataka kusoma neno. Haleluya. Mwili hauwezi taka neno. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili hauwezi taka neno na hauwezi taka maombi. Kwanza hii mwili haipendi maombi kamwe. Hii mwili haitaki kabisa kabisa. Na ukitaka kujua haipendi maombi, ona saa ile tumefurahi hivi, pastor atangaze fasting. Watu unaona wameboeka, wamesikia kuchoka. Sio soro zimechoka, ni mwili. Maana mwili umeona kuna mahali nitafinyiliwa. Na kama soro yako sio strong, haitaweza ku control mwili. Mwili ni lazima ukushinde kwa mimi siwezi kufuga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama huwa unapanga maombi unalemewa, shida yako ni nini? Your soul is weak. Haiko na nguvu za kucontrol mwili kuwambia huu ni wakati wa kuomba na kufunga. Lakini wale soul zao ni strong, zimejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, zimekuwa na nguvu. Hizo soul zinaweza kumanage mwili, zinaweza kumanage akili, kuiambia, kurejesta kwa akili, hii wiki ni ya mfungo. Haleluya, praise the Lord. Na ndio nimekuambia haufai kuombea zile vitu wewe unaombea, unafaa kujiombea wewe ili soul yako iweze kuwa strong, kustahimili hata mfungo. Haleluya, praise the Lord. Kustahimili maombi, tukisema tuna maombi ya kesha, ili uweze kuhudhuria ile maombi uombe, kile kinahitaji ni soul yako iwe strong, inakubusha mwili wako. Hata kama nimechoka nitaenda maombi ya kesha. Ina register hapa, inaambia akili yako, kumbuka hata kama kuko na kazi mingi leo kuna kesha. Maana si tunawekanga memory kwa might. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo ndio nimekuambia ili tuweze wapendwa kutumikia Mungu. Hatutumikii Mungu na nje. Hii kutumikia Mungu ili uone mtu amejitoa sana kwa Mungu, unasema fulani anajitoanga kwa Mungu, ako na bidii ya Mungu, inakuanga imetoka ndani. Na ndio wewe unajaribu unalemewa, kwa sababu wewe unataka kuifanya physical. Unahudhuria ibada. Kwa mfano, ukitaka kujua huna nguvu, ni wakati pastor amesema hapa, na waomba mfike mapema. Unasikia yenyewe pastor amesema vizuri na ninakosea, wacha niende mapema. Sasa ndio unakuja mapema. Ikiisha saa 3 hukumbuki, umechelewa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu soul yako ndio iko na problem. Shida ni kwa soul, ndio haina nguvu. Na nimekuambia soul ndiye mtu, maana hapo ndipo Mungu alikupa uhai kwa soul, na ndio anakujanga na okoa, na ndio kila wakati unapoomba, unapofanya mambo ina connect na nguvu za Mungu. Tunaelewana wapendwa? Ama inakuwaje? Unasikia hiyo maneno namna gani? Ni mzito ama tubadilishe tu useme haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia nini, hiyo ni rahisi sana kuelewa. Bwana asifiwe. Ndio nimekwambia ibada yetu ya asubuhi ni ya mafunzo. Kwa hivyo inafaa unakuwa makini. Si ni kweli wapendwa? Ya, na unabarikiwa na inakuwa baraka. Nataka tuangalie katika Biblia tuone mtu aliyejitoa kwa Mungu. A person who was devoted to God. Maana ni wengi sana, lakini tunaangalia kadhaa. Watu waliojitoa wakapenda Mungu sana. Wakampenda na mioyo, wakampenda na akili na mili yao. Bwana asifiwe. Watu waliopenda Mungu, mtu mpaka Mungu anamtolea ushuhuda hakutenda dhambi. Kwa hivyo inawezekana mpendwa, wewe vile umeokoka ukose kutenda dhambi. Kama waliotutangulia walikosa kutenda dhambi, inawezekana, very possible. Lakini inategemea how connected are you. Una ushirika, una relationship gani na Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili uweze kufikia kiwango hicho inategemea na the relationship ile uko nayo na Mungu, ile uhusiano. Bwana asifiwe. Umeconnect aje na Mungu? Maana watu wengi wameokoka, wako na ile relationship ya kuconnect tu, ya kuokoka. Mimi nimeokoka, mimi niliokoka, hivyo tu, hiyo relationship ya connection. Lakini tunasemanga relationship ni you connect either na mtu ama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And then you interact. You keep on interacting. Na ndio wakati watu wawili wamependana kama msichana na kijana, kitu cha kwanza ni kujuana. Na wakijuana wana connect, wanakuwa na relationship. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile relationship haiwezi dumu ama idhibitike kama hawata interact, hawatakaa wakionana, wakiongea, wakihusiana kwa mambo kadhaa. Haleluya. Hiyo ndio ina tighten that relationship. Bwana Yesu asifiwe. Nasi vile tuliokoka wapendwa, tulipata ule uhusiano wa kuunganishwa na Kristo. Lakini wengi wameunganishwa tu, hawa interact na Kristo. Bwana asifiwe. Maana kuinteract na Kristo ni vile nimekuambia, ni kujicommit. Umefika mahali panapofaa, kwamba ni kwa maombi mapema. Umesikia kuna maombi, umeenda, hiyo ni njia ya kuinteract. Haleluya. Umechukua Biblia yako nyumbani, umeisoma. Unakaa chini, unaketi, unasema nataka kufanya study, nisome neno la Mungu, ama niende kwa vitabu zangu za notes, yale ni huwa ninaandika kwa ibada, niende through. You are interacting with your friend Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hiyo ni njia ya kuinteract. Lakini wengi tumesimama pale kwa connection. I'm connected with Christ. I'm born again. Na unakuwa na ujasiri sana ya kusema nimeokoka. Lakini you don't interact. Hauna time na Mungu. Bwana asifiwe. Hauna time ya kuomba. Hauna time ya kusoma neno. Hauna time unaweza sema hii ni time ya Mungu. Nilikuwa nasikia pastor akihubiri revival akasemaje? Ati Mungu ametupia 24 hours. Na masaa 8 ni ya Mungu, 8 ni ya kazi, na 8 ilikuwa ya kulala. Ya kazi unafanya vizuri. Hata ya kulala ni vile saa ingine mambo ni mazito, watu wanakosa usingizi, lakini watu wangelala zaidi. Lakini ya Mungu 8 hours. Hebu jiulize, 8 hours za Mungu wewe unakuanga ni gani unachukua? Angalau Yesu akasema hata kama ni 1 hour you pray. Maana Yesu hata kusema 8, alisema angalau lisali limoja muombe. Na hiyo ni prayer, sio kusoma neno. Alikuwa anaongea about prayer. Akaambia wanafunzi wake angalau mkeshe muombe at least 1 hour. Bwana asifiwe. Sasa ninataka nikuonyeshe how far tuko kwa Mungu. We are not devoted to God. Maana mimi naweza pata masaa 3 ya kuongea story na dada mwingine. Naweza pata masaa 5 ya kupiga round. Haleluya. Hiyo haikosangi. Tunakutana na mtu tunaketi kwa kamawe 2 hours tukiongea. Lakini kupata 2 hours nikae na Biblia yangu nifanye study, siwezi pata nafasi. Kwa nini? Kwa sababu siko devoted kwa Mungu. Na ndio nataka ujue leo, ujifanye mkutano yako peke yako, uone whether uko na hiyo devotion ama uko far away na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie katika Genesis 5:24. Nataka tuangalie mtumishi wa Bwana hapo. Ametajwa tu kidogo na Biblia. Tuwekee Genesis. Genesis chapter 5:24. Mwanzo 5:24. Biblia inasema Enoki akatembea na Mungu kisha akatoweka kwa sababu Mungu alimchukua. Haleluya. Enoch ama Enoch. Bwana Yesu asifiwe. Ati alitembea na Mungu. Maana yake alikuwa na uhusiano mwema na Mungu wa dhati, uhusiano wa dhati na Mungu kiasi ya kwamba akatoweka. Tunajua ukisoma utaona Enoch alibebwa.
Enoki alienda mbinguni, hakufa. Sijui kama unajua hivyo. Enoki hakukufa, alienda mbinguni. Mungu alifanya mpango akambeba akaenda. Hata saa hii Enoki anakuanga na huko. Haleluya. Praise God. Manabii wote isipokuwa Enoch na mtu anaitwa Elia ndio tunajua stori zao za kupaa. Lakini hao wengine wote watumishi wazuri sana wa Mungu walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu akiwa mfano, Biblia inasema alitembea na Mungu. Huyu ni mtu alikuwa devoted kwa Mungu. Yaani alipenda Mungu na moyo wake wote. Alijitoa na akaondoa interference yoyote ya kidunia ili akawe rafiki ya Mungu. Kwa hivyo Enoki alikuwa rafiki ya Mungu. Walipendana na Mungu. Alijitenga na mambo ya bure ya dunia hii. Alijitenga na anasa. Aliongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ili afanye yaliyo bora mbele za Mungu. Na ndio Biblia inasema kisha akatoweka kwa sababu Mungu alimchukua. Haleluya. Na hiyo inatuonyesha aje kanisa la Bwana ya kwamba saa hii ukipanga mpango wa kuwa na devotion na Mungu, yaani wewe upende Mungu, uwe rafiki wa Mungu, inatuonyesha siku ya unyakuzi tarumbeta itakapolia utanyakuliwa. Haleluya. Na hii ndio thibitisho la kanisa. Kanisa hili linyakuliwe ni watu watatengeneza ushirika wao na Roho na Yesu hapa duniani. Uwe umejitenga na machafuko na mambo yote mabaya. Uwe umesafisha moyo wako kila wakati. Uwe umekaa kama Daudi. Moyo wako unakuwa moyo wa kumrudia Mungu na kutubu na kuomba. Maana Biblia inasema Daudi alikuwa na moyo wa kupenda Mungu, lakini kilichofanya Daudi apendwe na Mungu, alikuwa mtu wa kukosea na kurudi kwa Bwana na kunyenyekea. Hakuwa mtu wa kujipiga kifua wala mtu wa kuficha dhambi. Haleluya. Ili ufikie kiwango cha Enoch cha kubebwa, maana utabebwa ukikaa hivi. Enoch alibebwa nyakati zile akiwa mfano, maana ni katika Agano la Kale ni mfano. Hivyo ndivyo yule mwanafunzi mwema wa Yesu atakapouganika na Yesu vizuri, ajitoe, awe committed, awe faithful, awe dedicated kwa Mungu, hivi ndivyo itafanyika kwake hivi karibuni. Haleluya, Bwana asifiwe. Maana hatujui ni lini, ndio nasema hivi karibuni. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hivyo mtu yote anataka kufanya kujitolea kwa Mungu, ni lazima uache yote upende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema uache kazi ukuje kanisani uwe mtu mwerevu. Uache yote ambayo haistahili, iwe wewe umependa Mungu. Na hivyo ndivyo Enoch alifanya. Sio ya kwamba Enoch hakuwa mtu alikuwa anafanya kazi, alikuwa na familia. Maana niliposoma Bible niliona Enoch alikuwa na watoto. Kwa hivyo si ati alikuwa kichakani mahali bila mke na bila watoto. Enoch alikuwa na watoto. Kwa hivyo ni mtu alikuwa na familia. Kwa hivyo alikuwa na majukumu. Kwa hivyo alikuwa anatafuta pesa. Haleluya. Mtu aliye na familia ni lazima atafute pesa. Kwa hivyo Enoch alikuwa anatafuta pesa, anafanya biashara, chochote alikuwa anafanya, hata kama alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anafanya kazi. Haleluya. Praise the Lord. Lakini Biblia inasema hivi, Mungu aliona ni vizuri ambebe kwa sababu Enoch aliacha yote kwa ajili ya Mungu, naye Mungu akafurahishwa naye akamuondoa. Haleluya. Praise the Lord. Tuna mtu mwingine duniani. Nataka tusome Genesis 6:9. Tuwekee Genesis 6:9 tuone. Na hao ni watu wa Agano la Kale, watu waliojitoa kwa Mungu. Na ujue wakati wa Agano la Kale hakukuwa na neema. Sasa hii kuko na neema ya kukuwezesha kupenda Mungu na kukaa karibu na Kristo. Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya Noa. Noa alikuwa mtu mwenye haki na mkamilifu miongoni mwa watu wa wakati wake. Tena alitembea na Mungu. Haleluya. Huyu ni mwingine alitembea na Mungu. Tumeona Enoch alitembea na Mungu. Huyu ni Noa. Noa ametembea na Mungu. Biblia inasema miongoni mwa watu wa wakati wake, watu wa wakati wake walikuwa watu wabaya sana, wenye dhambi. Watu walikuwa wamemkasirisha Mungu. Lakini miongoni mwa watu wabaya, Noa aliamua kuwa mkamilifu.
Kwa hivyo inawezekana hata katika kizazi hiki tuko, wapendwa, wewe umeokoka, ndio dunia imeharibika na kuna mambo mengi, lakini wewe upapasi, mimi nitakuwa mkamilifu. Bwana asifiwe. Maana Noa tena alitembea na Mungu. Kwa hivyo ni mtu alikuwa na ushirika ule nimekuambia na Mungu. Ni mtu alikuwa tayari ako connected na Mungu, na kila wakati alikuwa anasemezana na Mungu kimaombi na katika neno lake ili aweze kumjua. Maana wapendwa, sisi huwa tunajua tabia ya Mungu, unaijua kupitia kuinteract na Mungu through prayer na through the word of God, na kuhudhuria ibada za kufunzwa kama hizi. Labda kuna mikutano ya revival, hapo ndipo unajua tabia ya Mungu ili uweze kuiga ile tabia ya Mungu. Kwa hivyo Enoch alikuwa hivyo, pia Noa alikuwa hivyo. Watu waliotembea na Mungu, watu wameandikwa katika Biblia, walimpendeza Mungu. Kwa hivyo hawa ni watu waliojitoa, walifanya devotion kwa Mungu. Kwa hivyo devotion sio kuhudhuria asubuhi. Unajua wengine tunajua devotion ni ibada ya maombi ya asubuhi, kwa sababu tunaitaga morning devotion. Hallelujah. Devotion inafaa kufanyika kila wakati. Wewe umeokoka, devotion inafaa kufanyika kila wakati. Kuwa unajitolea kwa Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kujitolea kwa Mungu, jambo lingine linakusaidia kujitolea kwa Mungu ni lazima ujifunze kujitoa kwa Mungu hata kama hali ni gumu. Maana hapo ndipo panafanya watu wengi wasijitoe kwa Mungu wakati uko na hardship, ya kwamba ninaweza tii Mungu hata kama hali ni ngumu. Na ninataka tusome katika Danieli 1:8. Tuone Danieli alifanyaje. Maana Daniel alikuwa devoted kwa Mungu. Alikuwa anampenda Mungu sana. Tuwekee Daniel chapter 1 verse 8. Naona muda wetu nikaa unaisha sasa. Lakini Danieli alikusudia kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme na divai. Naye akamuomba mkuu wa maafisa ruhusa ili asijinajisi kwa njia hii. Haleluya. Huyu ni brother Danieli, alikuwa anapenda Mungu sana. Alikuwa devoted kwa Mungu. Biblia inasema lakini Danieli alikusudia, aliamua yeye hata jinajisi kwa sababu ameamua kumfuata Mungu. Sijui kama tuna watu wameokoka kanisani wanaweza amua hawatajinajisi hata mahali unafanya kazi. Mimi sitajichafua kwa sababu nimeamua kumfuata Kristo. Mimi ninaambiwa ni saini hii kitu na ninajua sio halali, mimi sitafanya. Maana hiyo na kunajisi. Mtu anaamua mimi hii kitu ninaambiwa hii vitu nibakisha hapa nyuma sitasiweka, kwa sababu najua sinataka tupitie mlango wa nyuma, kwa sababu sitaki kujinajisi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Danieli alikuwa, ya kwamba mfalme alikuwa amesema huko wapewe chakula aina fulani, lakini yeye akajua ile chakula huwa inachinjiwa miungu, ni cha nyama za miungu. Na ndio unaona Danieli alikusudia kuwa hata jitia unajisi kwa chakula. Ukiona chakula kile kikitajwa kinatia mtu unajisi, hakikuwa chakula kizuri. Maana sio chakula zote zina unajisi. Inakaa chakula kile alijua labda kinachinjiwa miungu, alafu anaambiwa wale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye ndiye aliamua yeye hatajitia unajisi kwa sababu ya ushirika wake ama uhusiano wake na Mungu. Kwa hivyo hakukubali kula kile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna hali you can sacrifice yourself, you set yourself apart kwa sababu you are born again. Yaani hali na ni ya hatari, ukijulikana kitu kibaya kinaweza tendeka. Maana Danieli angejulikana hapa hakungekuwa kuzuri. Lakini anaamua hata kama nitajulikana, lakini sitajichafua. Huyo ni mtu ameamua kujitoa kwa Mungu kikamilifu. Na hicho ndicho Bwana anataka kila wakati tufanye. Haleluya. Lakini unapata tuna kanisa la connection. I'm connected. Mimi niko connected na Christ. Naenda church, naiba koya, nafanya hivi, mimi ni usher. Na ndio unapata mtu wako usher na anatenda dhambi. Kwa sababu kile yako nacho ni connection peke yake. Lakini hakuna wakati wana interact na Roho Mtakatifu ili amwambie na hii tabia acha.
Interaction inakusaidia kujua hata jinsi unavyofaa kufanya kwa nyumba yako, even in your marriage. Mtu yule ana interact na Christ. The more you pray, Roho Mtakatifu anakufunza jinsi ya kukaa na mume wako, anakufunza jinsi ya kuheshimu mume wako na mke wako. Lakini unapata hata katika ndoa watu wanaumizana kwa sababu they are just connected katika wokovu, lakini kuinteract na Kristo they don't interact, they don't pray for themselves. Hawajiombei ili wajue udhaifu wao, wajue wakati mwingine wanaumiza wenzao. Bwana asifiwe. Na ndio unaweza ona mtu anaweza fanya mwingine vibaya na akuje hapa aongoze maombi. Na ni makosa kuongoza maombi na hauongeleshi mtu hapa. Ni makosa kuhubiri hapa na hauongeleshi mtu. Mlikosana, tengeneza moyo wako kwanza. Ni makosa hata kuacha mwenzako akilia na unakimbia kanisani. Te mimi naenda ibada nisichelewe. Hii haikuangi showroom ya kuonyeshana vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini watu wengi wamefanya kanisa ni mahali pa kuonyeshana vitu. Unaona showroom, si unaenda kuonyeshwa vitu. Either gari ama kile unataka. Church is not a showroom. Ati wewe pastor akinikosa, unaenda juu pastor sikukosa. Hey, kiongozi wa kwaya akinikosa kwa kwaya. Hiyo ile kama haujakamilika hiyo ni showroom. Unaenda kuonyeshana, kujionyeshana. Lakini mtu ameamua kufanya devotion na Mungu, sio mtu wa namna hiyo. Ni mtu wa kunyenyekea kama Daudi. Biblia inasema Daudi anakosea, anakosa kula, anajinyima chakula, akimulilia Bwana ni kwa sababu ni yeye amekosa Mungu. Na namwambia sijakosea wanadamu, wewe Mungu ndiye nimekosea. Kwa nini nafika mahali Mungu anasema Daudi ni wa moyo, ule moyo Mungu anapenda? Kwa sababu Mungu aliangalia moyo wa Daudi wa kuanguka mbele zake na kuona makosa na kutubu. Tuko na kanisa la watu hawaoni dhambi zao. Tuko na kanisa la watu hawaoni makosa yao, hata wakikosea wenzao haoni. Yeye anakuanga ever perfect. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ameamua kufanya devotion kwa Mungu ni mtu anaweza kosea ndio, lakini anaweza ona nimemkosa Mungu atubu, nimemkosa mwenzangu na muomba msamaha. Lakini kuna watu wanajua wao hukosewa, wao hawakosagi. Mimi hukosewa, mimi sikosagi. Haleluya. Na hiyo ndio imeleta uhasama. Unapata watu wameanza, mioyo imeanza kukaa mbali. Hata katika ushirika kama huu. Unapata tuko kwa ushirika lakini mioyo imekaa mbali. Tunapata tuko katika uhusiano, katika ndoa, lakini mioyo imekaa mbali. Kwa sababu kuna mtu hataki kunyenyekea aone makosa yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaongea kuhusu obeying God hata wakati mambo ni magumu. Hiyo ndio point niko. Ya kwamba unaweza mtii Mungu hata wakati hali ni gumu kama hii ya Danieli. Ilikuwa gumu. Tunajua hali ya Danieli yale yote alipitia. Ilifika mahali mfalme akasema kusiabudiwe Mungu mwingine ila Mungu wa mfalme. Lakini Danieli akaamua sasa hata kufungua dirisha na kuomba mara tatu kwa siku, akiomba Mungu wake wa Israeli, maana alijua ndio Mungu wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ilipea huyu Danieli ujasiri? Ni kwa sababu ya vile amejitoa kwa Mungu. Ukijitoa kwa Mungu unapataga courage, hauogopagi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo ndio devotion Bwana anatafuta kanisani kwa kila mmoja wetu. Mungu hatafuti kongamano kubwa la watu wamejaa mpaka tumefika kwa barabara. Tunaweza kuwa tumejaa hapa watu 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiangalia mioyo, hakuna moyo unafanya devotion inayostahili. Na hiyo ndio Roho Mtakatifu anataka. Kila mmoja wetu moyo wako umfanyie Mungu, ujitolee kwa Mungu, aone umestahili, umekamilika katika moyo wako. Haleluya. Masaa yetu yameisha wapendwa, sitaweza kumaliza. Nitasoma tu point moja, hizo zingine tutasoma baadaye. Next time, sio baadaye. Haleluya. Praise the Lord. Nimesema ya kwamba mtii Mungu hata wakati mambo ni magumu. Hatutii Mungu kwa sababu hali ni mzuri. Na hapo ndipo watu wengi kanisani wako hii refu. Hii ni refu ya chini sana ya kusema wewe una obey God, unakuja church saa ile mambo ni mazuri, unakuja church saa ile job iko sawa, unaomba saa ile job iko sawa. Hiyo ni refu ya chini sana. Na hiyo ni refu ya mtoto aliokoka juzi. Haleluya. Kama wewe umekaa kaa hufai kuwa hiyo refu. Ati unakosa kanisani kwa sababu Ulienda job jana hukupata pesa ukavunjika moyo. Bwana asifiwe. Tunapewa mfano na Danieli. Jambo lingine ningetaka.